Chama cha Wanasaikolojia nchini TAPA kimefanya mkutano wake wa 7 tangu kuanzishwa kwake, ambapo kimekutana na wadau mbalimbali wa saikolojia, ustawi wa jamii, wanasaikolojia na watu wa ustawi wa jamii ili kujadili dira ya taifa juu ya afya ya akili na ustawi wa kisaikolojia. Baraka Makona ni kamishna msaidizi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Maendeleo na Makundi Maalum, ameeleza kuwa tatizo la saikolojia limeendelea kuwa kubwa nchini, kwani kumekuwa kukiripotiwa matukio mbalimbali yanayohusisha afya ya akili, hivyo wanasaikolojia wana kazi kubwa ya kufanya katika jamii kwa kushirikiana na ustawi wa jamii.
Kama wizara wametualika tuje tuzungumze nao, lakini kikubwa tu ambacho ni ujumbe kwa wanachama hawa, tunataka tu waendelee kufahamu kwamba nchi bado inakabiliwa na tatizo kubwa sana la matatizo haya ya kisaikolojia katika jamii. Tumekuwa tukisikia matukio mengi kutoka jeshi la polisi kuhusiana na masuala ya mauaji, ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto, lakini pia wananchi wengi bado hawafahamu wapi wapate huduma mbalimbali, kwa sababu masuala yote haya ndio yanayomfanya mwananchi aishi katika maisha yale ambayo ni ya furaha. Kwa hiyo tunataka hawa wataalamu wawe ni sehemu sasa na wenyewe ya serikali katika kuhakikisha kwamba huduma hizi za kuwashauri watu, kuwasikiliza na kujua wapi wapate huduma mbalimbali za kijamii wanazifahamu na wao. Hapo mwanzo kabla ya mwaka 2020 hii kada ya wanasaikolojia haikuwemo kama ni moja kati ya taaluma ambazo zinahitajika katika ustawi wa jamii. Lakini kama serikali tukaona sasa tuiongeze kwa sababu na yenyewe ina mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba wananchi wanakaa vizuri kiakili. Kwa hiyo mwaka 2020 tuliwajumuisha wataalamu wa saikolojia wote wakawa ni sehemu ya kada ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo sasa hivi hiyo kada ya ustawi wa jamii tumeipanua sana kwa kuongeza wataalamu wa saikolojia, lakini masuala ya maendeleo ya awali ya mtoto nao wapo wataalamu wa dini, watu wa sociology, wa sosiolojia, lakini hawa watu wa social work tumewaongeza wote. Kwa hiyo ili waweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu huduma zao zinahitajika vile vile katika vituo vya kutolea huduma za afya na maeneo mengineyo.
Naye Rais wa Chama cha Wanasaikolojia Tanzania TAPA, Magolanga Shagembe, amesema kauli mbiu ya mwaka huu ya afya ya akili, ustawi wa saikolojia na dira ya maendeleo ya taifa 2050 inalenga kupunguza changamoto zinazosababishwa na afya ya akili kwa kutoa elimu, kwa kuzungumza kwenye jamii na kushirikiana na serikali katika kutengeneza sera na miongozo ya kijamii.
Kwa nini tumeamua kuchagua kauli mbiu hii? Ni kwa sababu tunatambua kwamba katika maendeleo ya mtu mmoja mmoja, familia, jamii na taifa kwa ujumla, kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na afya nzuri ya akili na wanakuwa wana ustawi mzuri wa kisaikolojia na kijamii, ili waweze kwanza kutambua uwezo walionao, lakini pia kushiriki kikamilifu kwenye shughuli mbalimbali za kujipatia kipato na kuweza kupata maendeleo ya mtu mmoja mmoja, familia, jamii, lakini pia na taifa kwa ujumla. Lakini pia wanakuwa ni watu ambao wanafanya kazi kwa ufanisi na wanawajibika kwa nafasi walionayo, kuanzia yeye kama yeye, lakini pia kwa watu wanaomzunguka na kwa taifa kwa ujumla. Lakini pia itatusaidia kuweza kupunguza mambo mbalimbali ambayo ni maovu ambayo yanasaidia kukwamisha jitihada za kuweza kufikia yale malengo ambayo yanakuwa yamewekwa ya kuweza kuyapata maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Kwa upande wake, mwasilisha mada Bi Edric Mapalala ameshauri wanasaikolojia na wanaustawi wa jamii kuanza kujipenda wao na ndio wataweza kuhudumia wengine vizuri, na kueleza namna watu wanavyoweza kupata changamoto katika afya ya akili.
Shida ni nini? Naweza kusema shida sio moja. Unapomwangalia mtu mmoja mmoja, tunaanza kwa kuangalia kwamba kila binadamu ni wa pekee. Kwa hiyo vitu ambavyo au changamoto mtu ambazo anakumbana nazo kwenye maisha hazifanani. Mwingine kinachoathiri afya yake ya akili inaweza ikawa ni kipato, uchumi. Mwingine ikawa ni mahusiano. Kwa watoto pia wanapata matatizo ya afya ya akili. Unaweza ukakuta ni malezi.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.